Sasa kuna watu ambao wanapanga, wamekupangia mambo sana. Watu wanaenda kichini chini, watu wanahakikisha kwamba maisha yako haisimami, ya kwamba wewe utakuwa mtu wa kuhangaika miaka yote, na hata kama kuna kitu kizuri kilikuwa kinaenda kutokea kwako, wakigundua wanakizima. Na mara nyingi wale watu wanafanya vituko hivyo ni watu wale wanaoitanishwa na wewe. Mtu hawezi toka mbali akaja kupigana wewe vita. Mara nyingi ni wale watu wa ukoo, ni wale watu marafiki, ni wale watu ambao mlizaliwa na wao, ni wale watu ambao wanakuita mjomba, wanakuita anko, wanakuita majina mbalimbali, anti, watu ambao ni maneiba, majirani, ndio watu wana vituko aina hiyo. Sasa mimi nataka kukufundisha jinsi ya kulemaza vituko vyote vya adui, wala ambao unajua na wala hujui. Tafuta yai la kienyeji, alafu lipike katika mkojo wako. Pikia katika mkojo wako lile yai, alafu omba nalo, sema yale maneno ambao wewe mwenyewe unataka yatendeke. Ukishamaliza, nenda kalizike siku ile umezaliwa. Kama umezaliwa Jumatano, kalizike siku ya Jumatano kwa siku 6. Ukishamaliza kulizika kwa siku 6, basi siku ya 7 litoe, alafu sema chochote unataka, nenda kalipasue nje ya boma lako. Umehusika na kunyamazisha kila mbinu zote za adui. Kumbuka, kabla hujalipika katika mkojo wako wa kwanza katika siku ya kuzaliwa, lizungushe kwa mwili wako wote, ukisema maneno ambao yanafanyika kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa kazi ya mikono yako, na hautaki hiyo maneno. Ukishasema hivyo, hayo mambo unayasema, lakini wewe unamwamini Mungu, yaseme katika jina la Yesu Kristo. Mikosi visirani kwa jina la Yesu na vikataa na viondoa kila kukua roho ya madeni kuniandama na ikataa. Unasugua kila mahali, unaguza yai kwa mwili wako na hiyo vitu. Ukishamaliza kutaja, lichemshe katika mkojo wako wa kwanza kwa siku ile ulizaliwa. Maana ya uzike kwa siku 6, siku ya 7 litoe, sema yale maneno nataka, lipasue nje ya mji. Umeshahusika na hiyo kesho, umenyamazisha kila adui, na yule aliyekuwa anapanga hayo mambo yatampangia mwenyewe. Kama huwezi tumia hiyo mbinu, tumia mtunda la nazi. Chukua nazi ukaombe nalo, alafu toe ile maji yake, kachemshe. Ukishachemsha yale maji, mwaga kwa maji yako, kaombe nayo. Ukishaoga nayo yale maji, ukioga na maji, chukua nazi, kaizike kwa siku ngapi? 6. Siku ya 7 kaitoe. Kumbuka maji uliondoa ndani ya nazi, unaondoa kupitia kwa shimo, alafu siku ya 7 kaitoe. Nenda kaipasue nje ya boma lako. Umeshaharibu mipango yote ya maadui, ile itakayokuja na ile iko nyuma yako. Nimekupatia mbinu. Naitwa Daktari Wilson Tayo. Kama Mungu akikupendeza na hilo, nenda ukafanye. Kama halikupendezi, wachia wale ambao wanapendezwa nao waendelee kutazama na kufanya. Mungu akubariki. Haujaroga mtu, haujaharibu maisha ya mtu. Umehusika tu kuharibu mipango na mikakati iliyo kinyume na wewe. Asante, tukutane kwa video ingine. Bye bye.